Hello mfuatiliaji wa Save Talent Media, karibu tena katika Tech Update, na leo tunakuja na habari moto kabisa, ni kuhusiana na bilionea Elon Musk ambaye hivi punde alikuwa na tetesi juu ya kununua ule mtandao mkubwa wa Twitter, lakini hivi karibuni mwanaye amefungua kesi kumshitaki baba yake, na kesi hiyo iko mahakamani na inaendelea kufanyiwa kazi. Tatizo nini? Hebu ungana nasi. Hii ni Save Talent Media na hichi ni kipindi bora cha Tech Update ili uweze kujua kwa nini amemshitaki baba yake. Mtoto wa tajiri namba moja duniani bilionea Elon Musk ametangaza kufungua kesi mahakamani ili kubadili jina la ukoo la Musk na badala yake apate kutumia jina la ukoo wa mama yake, yaani afahamike kwa jina la ukoo wa mama yake na sio jina la bilionea huyo Musk. Tukirudisha historia nyuma, ukweli ni kwamba Elon Musk ana jumla ya watoto 7, ambapo kati ya watoto 7 hao watoto watano amezaa na mwandishi wa vitabu ambaye ni raia wa California afahamikaye kwa jina la Justin Wilson, ambaye watoto wake wawili kati ya watano ni mapacha ambao ni XavierMusk na Griffin Musk. Huko watoto wake wengine watatu ni Kai, Saxon na Damian Musk. Hawa watoto watatu ambaye ni Kai, Saxon na Damian Musk, hawa wamezaliwa kwa msaada, yani kwa kupandikizwa mbegu maabara kwa mfumo wa teknolojia ya In Vitro Fertilization IVF. Teknolojia imekuwa sana ndugu yangu. Sasa hivi watu wana uwezo wa kupandikiza na kuweza kuzaa wakiwa hata wao wamehusisha tu zile mbegu zao pasipo hata kukutana penginepo. Lakini sasa miongoni mwa watoto hawa watano, XavierMusk mwenye umri wa miaka 18, huyu ndiye ambaye amefungua kesi mahakamani katika mahakama ya Santa Monica huko mjini California mnamo April 18 dhidi ya baba yake ambaye ndio huyo bilionea Elon Musk. Yeye XavierMusk ameiomba mahakama kubadili jina kutoka XavierMusk na kuitwa jina la ukoo wa mama yake na atambulike kwa jina la ukoo wa mama yake, yani Xavier Vivian Jenna Wilson. Kijana huyo amesema kuwa yeye hahitaji wala hataki kutambulika wala kuhusika na ukoo wa Musk kwa namna au muonekano ama njia yoyote ile. Isitoshe pia vijana hao watano wa Elon Musk wamekuwa si watu wa kuonekana au kufahamika sana mitandaoni licha ya kuwa baba yao ni bilionea maarufu sana duniani. Hii ni tofauti na huku kwetu Tanzania. Pengine mtu baba yake akiwa hata ni tajiri wa magari matatu, mtaa mzima unaweza ukajua, ulimwengu mzima unaweza ukajua tu kwamba huyu baba yake ni tajiri. Ni tofauti na wenzetu huko ulimwenguni. Cha ajabu ni kwamba hadi sasa haifahamiki sababu ni nini kijana huyo XavierMusk kutaka kubadili jina la ukoo hilo na kutambulika kwa jina la ukoo wa mama yake. Lakini hata mzee Elon Musk, bilionea huyu duniani, hafahamu ni kwa nini mwanaye anahitaji kubadilisha jina hilo. Usibanduke Save Talent Media. Hii ni Tech Update na hapa tunakuletea zile zote ambazo zimejiri katika ulimwengu. Sina la ziada mpaka kufikia hapa tamati ya Save Talent Media. Kumbuka ni mwendelezo wa vipindi bora vingine ambavyo vinaendelea kufuata ndani ya Save Talent Media. Je, XavierMusk atafanikiwa kushinda kesi mahakamani ama mzee Elon Musk atatumia ukubwa wake kuzuia mwanaye asibadili jina? Lakini ni kwa nini pia mtoto anahitaji kubadili jina? Je, si baba yake ama kuna nini? Tutaendelea kukujuza hapo baadaye. Sina la ziada mpaka kufikia hapo. Ulikuwa nami NASEEBKHAN Nasib Khan. Asante na kwa heri.